Bana, tuko na Masha Love Don Dada and of course leo amepata dili jingine kwenye duka la Rama Athletic and of course ili la siku zote.
Hili dili si lingine, ni la siku zote. Hili dili la siku zote. Yaani mimi ni hapa ni ya balozi wa siku zote. Toka hii saluni inaanza hivyo. Labda wewe hujawahi kuona. Kwa hiyo ni siku zote, sio dili jipya. Waniletea mziki nadaiwa kwa ndugu mtangazaji.
Eh? Masha Love, kuna watu ambao wanakuona unafanya kazi karibu sana na Zuchu, lakini si Zuchu pekee, hasa wasanii wa WCB Wasafi, lakini sana uko na Zuchu. Kuna mtu anatamani kufanya kazi na Masha, lakini anamuona Masha ni expensive sana. Kwako Masha, mtu akitaka kufanya kazi na wewe ni vitu gani ambavyo unaviangalia sana?
Na mimi naangalia mtonyo wake kwa sababu mtu kama Zuchu ananilipa hela nyingi. Yaani Zuchu mimi nikionekana tu katika jambo lake lolote unaliona naingiziwa kwa mwezi milioni 10. Yaani hiyo ni ipo kabisa, ni ukweli.
Hicho ni kiasi cha chini.
Yaani ni hela ya kawaida ambayo analipa kila mwezi, mimi nachukua milioni 10 kwa Zuchu.
Milioni hizi 10 eh.
Unajua kuna muda mwingine nataka nitoke kuwa chawa wa Diamond nihamie tu kwa Zuchu. Zuchu analipa sana.
Zungumzia dola 8,000 hapo.
Kila mwezi lazima nichukue.
Na kila mwezi lazima uchukue milioni 10. Na kwa mtu kama Diamond Platnumz, obvious watu wengi wanaona na wanamuona wanajiita Simba jike. Watu wanasema hivi Diamond kweli na Masha ni ushikaji na kazi tu ambavyo vinaendelea, huko nyuma amewahi kuwa na background ambayo watu hawaijui.
Hapana, tunafanya kazi, namshukuru sana kaka watu. Ni mtu ambaye amefanya amewaaminisha Watanzania kwamba mimi kuwa Masha. Umeona, kwa hiyo tunafanya kazi na napenda kumsupport kwa sababu licha kufanya naye kazi ni shabiki yake toka niko mdogo. Toka namuona Diamond. Kwa hiyo kwamba mimi napenda kazi za Diamond. Nafurahia ananiwekea, yani ni mtu ambaye anaupatia moyo wangu. Alafu uwaga mara nyingi sana akiachiaga vijimbo vinakuwa muda ambao vinanishika mimi. Yaani kuna vitu fulani kama vile yani star, nina jina nina hela. Star mpaka na kela. Yaani ni kweli mimi ni star mpaka na kela. Yeah.
Kitu gani ambacho hasa unakiona ni cha tofauti kwa Diamond Platnumz, tofauti na ambavyo watu wanadhani? Tumeona jana ametupostia video ametoboa pua. Actually Harmonize amewahi kufanya hivyo, Chidi Benz pia. Watu wametoa diss tofauti tofauti, kila mmoja anazungumza la kwake. Masha Love, baada ya kuona ile video Diamond amefanya vile, kwako ilikuwaje?
Mimi nimefurahi sababu nimependa kwanza ametoboa kwa sababu mimi najua Diamond alishatoboa zamani. Ila kile kitobo kilikuwa kimeziba, ametoboa tena, alishatoboa muda. Sasa kama kuna mtu anashoboka, kwa sababu mimi najua Diamond ndio mwanzilishi wa kila kitu, watoto wadogo kama ambao unazungumzia hapa ndio wanafuata.
Wewe sikia hapa.
Yeah.
Na wanaosema kidini hairuhusiwi, na kama ameshafanya hivyo na maana tayari kuna sehemu ameshajizuia kufika Diamond.
Hapana, sio kweli. Nakataa kabisa. Dini yetu inakataza vitu ambavyo, yani kama tungesema Diamond angekuwa mwanamke, tungesema amepaka ameweka kucha ni marufuku.
Hivi Diamond angekuwa kaka yako, ungefurahishwa na hiki ambacho amekifanya kutoboa pua?
Amelazimishwa?
Yaani angekuwa kaka yako, wewe ungefurahishwa, ungependa kuona hiki ambacho kimefanyika?
Ya, ningependa.
Sawa, labda tumuulize Lama.
Yaani ningefurahi kabisa.
Lama, kutoboa pua ni imekaa sawa kwa mtoto wa kiume kwa Muislamu?
Unajua kuna vitu wanasema kwamba kama ni moto moto, kama baridi baridi. Sasa tayari nina tattoo, tayari ninafanya tayari vitu ambavyo kwenye dini vinakinzana.
Huyo ukimuuliza hapa yeye mwenyewe katoka.
Kwa nini nisitoboe pua? Mimi nimetoboa masikio 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hiki ni kimetoka. Kwa hiyo mimi kwa mimi unaniuliza, mimi naona sawa.
Okay. Okay, sawa. Pengine kuna watu wanajaribu labda kuweka vitu sawa kwamba wewe na Masha ni washikaji wa muda mrefu sana. Inaonekana oh, sio mshikaji wako.
Masha mimi sio mshikaji wangu. Masha mimi ni ndugu yangu. Mamangu mimi ni mdogo, mamake Masha mkubwa.
Kwamba nini mtu na kaka yake.
Ni ndugu yeye.
Oh.
Mama mkubwa na mdogo.
Kwani wewe tulivyofanana au avue maani, mvua maani kabisa. Haya, angalia.
Tunafanana.
Sasa kuna neno la kutia hapo.
Bana, mimi Masha natamani pia tuendelee na hili. Uko karibu na Whozu, na Whozu ni mshikaji wako sana. Na Whozu alitangaza kufunga ndoa na Wema Sepetu 2023, ikaleta utata sana. Unadhani hili Whozu anaweza kalifanikisha na Tanzania Sweetheart?
Naomba simu yangu nimpigie Oza watu
Pigie kabisa.
Ndio mambo wanaopenda Rama nilisikia.
Subiri simu ya Whozu tupate ukweli wa ndoa yake na Wema Sepetu mwaka 2023. Masha Love Don Dada.
Yeah, Bimasha.
Kwa nini tutafini keki jamani?
Zai Kindamba.
Tena.
Whozu.
Jamani, nasubiriwa simu ya Whozu atuthibitishie ndoa yake mwaka 2023.
Whozu Chibaba.
Chibaba. Chibaba, what's up, Chibaba? Chibaba pokea. Oya, Chibaba yake Wema.
Aje.
Nimelala.
Umelala?
Hamna sauti fulani hivi ya kimama. Mimi sauti yangu siijui.
Usikute chimama kamlali.
Au umemlalia chimama hapo, maana uchelewi ndugu yangu.
Hamna, mimi nipo, niambie. Vipi?
Kwa ndoa lini? Maana ni mwenzangu nimekutana watu hapo wananing'ang'ania, wananiambia oh, ndoa ya Wema ya Whozu na Wema eti ni mwakani.
Hamna bana, mambo ya kutrendisha tu vitu. Kuna yeye kwenye hapo kwenye maifuta amesema ule.
Ah, hapa uko live sijakusikia vizuri. Ehe. Umesema hiyo ndoa ni mwakani mwezi wa ngapi?
Niko live kwenye nini?
Uko tunaongea kwenye simu, iko kwenye interview hapa, nimekutana na maswali yako, unafanyaje sasa Whozu? Na wewe ni kakaangu. Wewe ifi yangu.
Ah.
Simu yangu inasumbua hapa, nimeweka loudspeaker. Vipi kuhusu ndoa tunaiuliza? Mwezi wa ngapi? Hii nimesema simu zangu mwezi wa pili.
Valentine Day
Valentine Day, oh, Valentine Day tarehe 14, maana juzi Wema ndo aliniambia hivyo.
Tarehe 14 mwezi wa pili.
Tarehe 14 mwezi wa pili. Haya, sijui mna kusema. Mmenyoka eh.
Bwana Whozu, sisi tunakushukuru sana bwana. Tunatakia kila laheri kwenye ndoa yenu.
Hey, ameshikwa. Mzee si umeshikwa.
Tena chimama.
Eti wananiuliza hapa eti wewe mahusiano yako ya sasa hivi na ya mwanzo eti yapi unafurahia sana. Alafu nyinyi mnajua mna ujinga.
Ngoja tumuulize Whozu,
Uko redio gani?
unamisi mama yetu Tunda?
Uko redio gani?
Bwana hajawahi kummiss. Niko Wasafi.
Ah, maliza hiyo iko.
Hajawahi kummiss Whozu nani Tunda.
Sawa, Don Dada, una lipi la kuzungumza sasa kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia Masha, wanakupenda Don Dada, wanapenda kile unachokifanya?
Unasema?
Una lipi la kuambia wapenzi wako Masha, mashabiki zako wanaopenda Don Dada?
Masha mkaso taratibu usikuumiza.
Naweza kuambia
Waambie tu unawapenda pia.
nawapenda sana, nafurahi wananisupport kwa kila kitu. Nafurahi kuwaona.
Pamoja na matatizo yako uliokuwa nayo.
Kwanza na matatizo Masha.
Sio kweli.
Na kama vile
Matatizo gani ambayo Masha anayo? Masha matatizo gani ambayo watu hawafahamu?
Ana matatizo ya kupenda watu. Masha anapenda sana watu.
Kwani mbovu hivi?
Yaani vibaya mno. Ila sasa wanamfanyaga vibaya. Hayo ndio matatizo yake.
Ana ubovu wa moyo Masha, ukimpenda mtu.
Marafiki zake anapenda sana marafiki.
Okay.
marafiki nazungumzia.